Siku ya kukomesha ukeketaji, International Day for Zero Tolerance to FGM. Wakazi wa Embobut katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wameapa kukomesha kabisa ukeketaji wa mtoto wa kike na wanawake katika eneo hilo. Wakizungumza mjini Iten, wamesema kwamba mila hiyo haina manufaa yoyote na ambapo imeleta madhara makubwa kiafya na pia kijamii. Ikumbuke kwamba mkurugenzi mkuu wa kituo cha kuimarisha demokrasia na utawala bora Paul Masese amesema kwamba ana imani kuwa ukeketaji utatokomezwa kutokana na juhudi za serikali na washikadau mbalimbali. Kwa upande wake, balozi wa Umoja wa Ulaya Henriette Geiger amesema kwamba mpango wa kupambana na ukeketaji umefadhiliwa kwa kima cha shilingi milioni 600 ili kuhakikisha kwamba visa vyote vinakomeshwa kabisa. Wakazi wa Embobut wamesisitiza kuwa watashirikiana na wadau wa elimu na afya ili kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanalindwa na mila hii hatari.
Wakati wa ukeketaji, wasijana wa clan wanakuja wanazingira kwenu, wanazunguka wanazunguka. So mimi wakati nilikuwa nalala kwa nyumba, hiyo influence niliamua tu kuvumilia.
Mimi niliolewa 2020 kabla sijakeketwa. Nikaenda kwenda huko, mzee akasema kama hujakeketwa rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nikiwa na nimeshika mtoto yangu wa kwanza anaitwa Chemu. Akasema rudi rudi kabisa, sitaki mwenye hajakeketwa. Nikarudi nyumbani nikakuja kukeketwa. Nikarudi sasa huko Kacheseger. Nikaenda kukaa nikashika msichana wangu wa second born. Shida wakati una deliver ni shida sana. Wakati unatoka huko hata hakuna certificate. Ukitaka hata kushika mtoto ni ngumu. Wachane tu na hiyo kukeketwa. Ili tu watoto waende shule, tusukume watoto waende shule, tuwachane na kukeketwa.
Our project is focusing on frontline activism, so that activists embedded in the community have the talks with the elders, with youth, with women, with men. But with the activists alone cannot do it. We need also the support of the government.
About 8 people were arrested and brought before court towards the end of last year. That was a direct consequence, I would say, of the pronouncement for the cabinet secretary. They were taken to court. Of course, the Prohibition of FGM Act was applied, and that's why they were fined. We need to seize that moment, and here is my call, especially to you. We seize this moment so that we continue with the campaign. We promote the law.